Kuna hii Religious Organization Bill 2024 ambapo saa hii iko kwa Senate na iko gazetted. Iende Senate waideliberate, wakiona iko sawa waipitishe, iende kwa president isainiwe, ikuwe sheria. Inasema nini? Inasema all religious organization, organization yote ambayo ina teach religion na ina teach spirituality lazima ikuwe registered. Kama haiko registered itakuwa na fine ya 5 million ama 2 years in prison ama zote mbili pamoja. Now, kuregister hii organization inakuwaje? Lazima kwanza usapotiwe ni watu 25 members. 25 members. Now 25 members lazima kila moja kuwe na tax clearance certificate na kuwe na certificate ya good conduct. Na moja wao akuwa amesomea theology, yani ana certificate, diploma ama degree. Kutoka hapo lazima mkuwe na constitution, alafu mkuwe na accounts. Accounts lazima mkuwe na account ya offerings, account ya tithe separate na account ya donation na magift. Na hizo ni taxable na lazima mkuwe mkifanya returns annually. And then mkuwe pia na hizo register zenyu na records za audit ziko available at any time for inspection by the members wa hiyo religious organization, na pia wale watu wa committee, wale wa kuvet, wale wako the district level lazima wakuje wana cheki kama records zenyu ziko poa. And then members lazima kukue list ya members na how to remove a member. Si vile ati leo ujisikii na mtu fulani mnaenda mnamfungia ama mnaambia watchman mtu fulani asiingie. So kila member hapo yuko entitled. Then kuna story ukiwa of one religion, hautakani uende ku attempt kuconvert mtu wa religion ingine aingie yako by either intimidation ama misrepresentation ama undue influence ama kumu indoctrinate. Then pia hautakani pia uende kupreachia watoi without consent of their parents. Na pia hauwezi ambia mtoto atoke dini fulani aingie dini yako without the consent of their parent. And then kuna kitu imeitwa indoctrination. Hakuna story ya indoctrination ya kupatia mtu hizi unafanya mtu mpaka anakuwa mjinga. Alafu hii pia history ya kutake advantage ya watu through religion such that umetake advantage, unaanza kuchukua property zake, amekuletea title deed, amekuletea sijui shamba yake, amechukua TV amekupatia. Hiyo story yote it's a criminal offense ambapo itakuwa punishable by a fine of 10 million ama jela 5 years ama zote both. So story ya kwenda kupreachia mtu atoke dini moja ingie ndani ingine through misrepresentation pia is a criminal offense. Pia story ingine hapa, tumeongea juu ya watoi, hawezi enda kupreachia mtoi. And then kutoka hapo dini zote lazima zikuwe tolerable to other religions. So hakuna wewe kwenda kuambia watu ati dini fulani wale wanaenda hell, wale wanaenda kuungua, yetu ndio ya ukweli. Lazima mkuwe tolerable to all other religions na cultural practices za watu wengine. So story kusema wale watu wanafuata mila, wanafuata shetani, hiyo story pia imeisha. Otherwise utapigwa fine ya 10 million ama ufungwe 5 years ama zote mbili pamoja. Then kutoka hapo lazima tumeongea juu ya registration records na bado ni wateza pia lipa tax. So hiyo inaitwa the Religious Organization Bill 2024, iko already gazetted. Ukienda kwa gazette, Kenya Gazette ya hii September, utaenda uipate hapo na utasoma hizo vitu mob. Then kutoka hapo mapasta lazima pia wasome na wamepatiwa after registration within 6 years, lazima pastor ama ule religious leader lazima kuwe na degree ama certificate ama diploma ya theology. So history ya mtu tu ametoka shule, ame drop out ama ametoka tu jela hata hajasoma anakuja na za kupreach, hiyo sasa itakuwa pia ni criminal offense, lazima ukuwe umesoma. Na hii mambo sasa ya kwenda kupreach ovyo ovyo, kwenda tu kwenda party tu umejisikia tu oh, hustle yako imeharibika, wacha upreach, hiyo yote sasa iko X. Then.
Sasa haitakuwa church zile za individual. Once imekuwa registered, inakuwa kitu inaitwa body corporate. Itakuwa ni kama company limited. Unaweza sue hiyo company ama inaweza sue, yani a corporate body. Hakuna ile story ya pastor ya one man show, ile ya one man guitar. Alafu hii organization lazima ikuwe na advisory board, lazima ikuwe na board ya trustees. Our board of trustees ndio watakuwa wana oversee kila kitu ya church, kuangalia accounts, kuangalia records. Then the religious leader wa hiyo organization hawezi kuwa member wa hiyo advisory board. Hii advisory board itakuanga na chairman, vice chairman, treasurer, secretary, two other members na member mwingine ambaye amesomea theology, iko na certificate, degree ama diploma. So na hawa ndio watakuwa wana oversee functions zote za church na kuangalia kwamba records zimewekwa. And then records za church lazima zikuwa available for inspection by any member of that organization. Akidemand apewe records of accounts, ndio acheki vile pesa zinatumika, vile madonations zinatumika, vile pesa ya church inatumika. So unless pia na hii do pia kumeambiwa wote wakuwe na hizi organizations zikuwe na 3 accounts ya tithes, ya offerings, ya donation na gift, na lazima wafanyange annual returns kila saa, na hiyo do ni taxable unless waoneshe hii pesa wote wanapata inaenda kwa charitable organizations, sababu kuna ma organizations religious ambapo ziko na mashule, ziko mpaka na mahospitali na wako na income, so income iko taxable unless waoneshe yote wanaireturn tena kwa charity. So saa hii hakutakuwa ile ati una collect tu pesa ni za pastor peke yake, nyi wote ati hamna right. Hapana, saa hii itakuwa tu pastor ni kama employee, because hii nayo board of trustees lazima weke records za employees, payroll. Yani ni kama tu sasa vile organization imechora watu job, imaintain mpaka register employees na payroll and so on. So for much much more unaweza enda kwa copy ya Kenya Gazette ya this month September, utaipata hapo, inaitwa Religious Organization Bill 2024. Wakili Wanjohi Gachie, pesa follow hapo ndio upatange ma updates za sheria. Thank you.